Yesu apewe sifa. Sio Kijitonyama anayojua. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kidogo inafanana na Kijitonyama. Baba mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimaro na viongozi wengine wote wa kiroho wa nafasi mbalimbali walioko katika hafla hii, wapendwa wa Kristo wenzetu ambao mmeweza kushiriki physically katika ibada ya leo, na wapendwa wa Kristo wenzetu wote ambao wanatufuatilizia mubashara kupitia mitandao mbalimbali ya kimatangazo, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji kwanza ameshaniambia nizingatie muda, na mimi huwa na tabia ya kuheshimu. Niseme tu kwamba tumefarijika kuwa sehemu ya usharika wa Kijitonyama. Tumekuja kwenye ziara ya kujifunza na tunapenda kukiri kwamba tumejifunza mengi, tena mengi yaliyo mema na mazuri. Ubinadamu ni pamoja na kutambua kazi njema inayofanywa na wengine. Usharika wa Kijitonyama na sharika nyingine kadhaa za Mashariki na Pwani, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, zimeweka mifumo na viwango vya kimataifa katika kuendesha ibada zake, na sisi wengine tunawiwa kuyaiga yale mazuri tunayoyaona ili kazi ya Bwana ikatekelezwe kwa viwango vya kujidai vya kimataifa. Hongereni sana. Sisi kule Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Nshara Machame, tunapanga na sisi kuwaigaiga kidogo, japo tunapata wasiwasi kweli kama ngoma hii tutaiweza. Maana Mzee Kimaro, viwango vyenu vinatisha, lakini tunajua kwa mikono yenu, baraka zenu na uwezo wa Mungu yote yanawezekana ndani ya mapenzi ya Mungu. Tumewakaribisha Mchungaji Kimaro na Mchungaji Matsai kuja katika usharika wetu tarehe 28, 29 na 30 mwezi wa 11 kutuongoza katika ibada maalum ya maombi, ibada maalum ya kuwanyanyua vijana wetu,